Mwenyekiti Moses Kajwang imedokeza kuwa kuna ubadhirifu wa pesa za umma katika miradi mbalimbali katika kaunti ya West Pokot. Aidha, kamati hiyo inahoji miradi mingi ya kaunti hiyo ilizinduliwa bila ya kuwahusisha wananchi wake na kumtaka Gavana Simon Kachapin kuwajibika katika utendakazi wake. Faith Charles na mengi zaidi.
Akizungumza katika kikao hicho ambacho kilikutana kujadili ripoti ya fedha kutoka serikali ya Pokot mwaka wa 2020 na mwaka 2021, mwenyekiti wa kamati hiyo Seneta Moses Kajwang amedokeza kuwa asilimia kubwa ya miradi mbalimbali iliyonuia kuendeleza kaunti ya Pokot Magharibi pamoja na wakazi wake haijakamilika hata baada ya serikali kutoa kiasi kikubwa cha fedha, akitaja tendo hilo kuwa ubadhirifu wa pesa za umma.
But in real sense, imekuwa zizi la ng'ombe. And that is why when you tell us this building is complete, awaiting commissioning, value for money is only achieved when patients can come and find services there. So we still agree with the Auditor General that there is no value for money, even though the building could have been complete. Value for money from a dispensary is when it can dispense medical services. So Governor, you need to make sure that Propoi, Tapach, and the ICU, I think they are the same issue around value for money. It is not just about saying nimemaliza kujenga. Value for money is when it can serve the citizens of West Pokot.
Akijiondolea lawama la ubadhirifu wa mali ya umma, Gavana Kachapin ameomba Seneti impe miezi 2 ili kukamilisha baadhi ya miradi ikiwemo ujenzi wa kitengo mpya cha wagonjwa mahututi ambacho kiko katika awamu ya mwisho kikamilike.
Chair, on behalf of my team, I want to thank you and your committee for giving us this time to respond to the issues raised by the Office of the Auditor General. And I want to assure the committee that all the advices given and direction given, my administration is going to work on them and follow the procedures and follow the law.
Faith Charles, Look Up TV, Nairobi.
Naam, shukran.